Pengine mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu ombi la aliyekuwa gavana wa Nairobi Daktari Evans Kidero akitaka tume ya maadili na kupambana na ufisadi isichunguze mali yake. Mwanahabari mwenzangu Zuya Walter yuko mahakamani akifuatilia kesi hiyo.
Na Mashirima, ni kwamba uamuzi huo utatolewa na jaji wa mahakama kuu Hedwig Ong'udi, na tutajua mbichi na mbivu katika kesi hii mwendo wa saa 8, ikiwa tume hiyo ya kupambana na ufisadi itaweza kuendelea na ile kupekua pekua mali ya aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero. Katika ombi hilo ambalo liliweza kuwasilishwa mwezi uliopita, Kidero anasema kwamba tangu awache kuwa gavana wa Nairobi na kuwa mkurugenzi wa kampuni ya sukari ya Mumias Sugar, upande wa mashtaka pamoja na upande wa EACC wamekuwa wakimchunguza kwa kina, wakidai kwamba mali ambayo ako nayo, ambao upande wa EACC unadai kwamba ni shilingi bilioni 9 alipata kwa njia ambayo sio ya halali. Kwa hivyo Kidero ameweza kusema kwamba haki zake za kuwa na mali zinaweza kukiukwa, akisema kwamba inaonekana kwamba kuwa na mali nchini ni kinyume na sheria. Hivyo basi anapinga upande wa EACC kupekua pekua mali yake, akisema kwamba yeye alipata mali yake kwa njia iliyo halali. Kwa hivyo ni uamuzi ambao tunangojea kwa hamu na gamu, ikikumbuka kwamba EACC kuna wakati mmoja alisema kwamba ana manyumba ama majumba katika maeneo mbalimbali nchini na magari 11 yote yakikisiwa kuwa shilingi bilioni 9.